Sisi tutaishi kwa kitambo na tuko kwa kusudi la Mungu. Yatupasa kufikiri kwamba haya makazi ni ya muda mno. Tunakaa katika mwili ambao ni makazi ya muda. Je, makazi ya milele tuna maandalizi nayo? Bwana wetu Yesu asifiwe. Wapendwa rafiki zangu, wasikilizaji wa kipindi cha Neno la Mungu, kipindi chetu kisemacho Neno la Bwana litaendelea. Ninawakaribisha sana. Nianze kuwasalimu nyote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wema wa Mungu wetu daima unatuongoza maisha yetu. Sisi tunafurahia maisha haya kwa kuwa maisha yetu yamewekwa katika kusudi. Na kwa sababu hiyo naomba niwakaribishe, lakini niwashukuru sana wale wote ambao wameendelea kucomment kwenye channel yangu, katika ku like na kusubscribe. Nawaomba muendelee. Natambua kwamba kuna mambo yanayovuta hisia zetu kama vile yale ambayo yako katika hali ya kawaida, lakini kwa kweli ni mambo ambayo hayaachi uzima. Nawaomba sana kuwa rafiki wa uzima. Wale wote wanaopitia, wanaangalia, waelewe kwamba mambo haya ninenayo mambo mema sana kwenu. Ni mambo yanayoacha ufahamu wa mtu kuwa salama. Ni mambo yanayoleta ulimwengu kwa Mungu. Lakini najua wengi hawapendi. Naomba sana usinione kama adui, unione kama rafiki wa neno la Mungu. Na kila unapofika kwenye channel yangu, sikiliza kipindi changu, sio kirefu sana. Subscribe, like na kuomba uwe rafiki. Asante. Naomba niombe afu nikuletee neno la Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu ya wakati huu, wakati muhimu, wakati wa maana ambao haupatikani hovyo, wakati ambao Bwana tulichagua kuutenga wakati huu kwa ajili yako. Na umbariki sana mhudumu wetu anayechukua picha na taarifa yote, kwa kuwa naye amejitoa kikamilifu kwa kazi hii njema. Bariki maisha yako, uyaangalie kuwa ya muhimu katika siku zijazo. Bariki mimi mnenaji, nitumie kama chombo. Wabariki wasikilizaji na kuangalia hali yao. Endelea kuwabariki watu wetu, wainue fahamu wao kapanuke, wapokee neno hili kwa ufasaha na kwa utayari wa uzima, wasipotee bali wapate uzima wa milele. Tena e Bwana, endelea kutunza nchi yetu, watu wetu, serikali yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, pamoja na Philip Isdori Mpango Daktari, makamu wa rais, hata na ndugu yetu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wengine wote wanaotumikia serikali hii. Mungu wetu, wasaidie watimize wajibu wao kwa uaminifu na kwa haki. Wasaidizi wote wa rais wafungue, wawe na moyo mwema, wasisimame wakiwa na agenda nyingine kinyume cha rais, kinyume cha matakwa, kinyume cha katiba, kinyume cha haki ya binadamu na taifa letu. Utujalie sisi kujifahamu wa Tanzania na hasa kumgeukia Mungu wa kweli, Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi mwema, ili kuileta Tanzania katika amani ya majira mapya. Mungu, tuokoe na uharibifu na macho yetu yafumbuke kuelekea wewe. Bariki serikali hii ikatimize wajibu wake vema. Watu wa Tanzania wafurahie uraia wa nchi hii, wafurahie uchumi wa nchi hii na maisha yao. Wasaidie walimu wanaofundisha shule za msingi, hata shule za sekondari na shule za na vyuo vya kati na vyuo vikuu. Utulinde na uchafu wasi unaoendelea duniani kote. Utujalie kuwa na akili njema, fahamu wa watu kuelekee wewe. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Bwana wetu asifiwe. Neno letu la leo linasema kuishi katika kusudi la Mungu. Kuishi katika kusudi la Mungu. Nitakuwa na kipindi kifupi, si kubwa, lakini nilitaka kwanza ufahamu hivi. Umewahi kuwaza kwamba wewe hauko duniani kwa mapenzi yako? Ingawa kwa namna moja ama nyingine hujawahi kujihusisha sana na mapenzi ya Mungu. Wengi wanafanya yaliyo matakwa ya tamaa zao, lakini hakuna mwenye hofu kwamba naishi kwa ajili ya Mungu, ngoja njia za Mungu zilizo sahihi ni zipi. Na hii inawafanya watu waishi maisha machafu tu ya uasherati, uzinifu na maisha ya ulawiti, maisha ya kupitiliza na udhi Mungu, maisha ya ubakaji na mengine mengi, uizi, kuabudu waganga, ushirikina. Hii ni kuonyesha kwamba vichwa vya watu vimefungwa, akili za watu zimefungwa, hawajui kama wanaishi kwenye hii dunia kwa kitambo kidogo, na baadaye wataondoka wapokee ujira wa kazi hii. Unajua, tumekaa kama mwajiriwa kwenye ulimwengu huu. Mwajiriwa anawajibika kwa mwajiri. Na mimi naomba niwaambie ya kwamba sisi tutaishi kwa kitambo na tuko kwa kusudi la Mungu.
Ukishindwa kujua kwa nini uko duniani, unaishi tofauti ya mtu wa namna hiyo ni ndogo sana na mnyama. Mnyama hajui kwa nini anaishi, lakini mwenye mnyama anajua kwa nini mnyama yuko pale, na ndio maana anamchunga kwa sababu hajichungi. Na ndio maana yule mnyama anachungwa na atatendewa ambalo bwana wake anaona, lakini yule mnyama hajui. Ingawa anachungwa, amejengewa banda, atakamuliwa kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, hivyo watafugwa na punda na nani, lakini wataingia katika matumizi ya mwenye kuwafuga. Mtumishi wa Mungu na msikilizaji wa neno la Mungu litaendelea, nataka nikuambie uko kwa kusudi la Mungu. Pengine hujui, ngoja nikuonyeshe wale waliotangulia kuwa. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Narudia. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Daudi ni mmoja wa watu ambao wamemtumikia Mungu na alikuwa anamfahamu Mungu, kwa sababu unajua Mungu alijifunua kwa Ibrahimu, na ndio Ibrahimu ndio aliyemzaa Isaka, Isaka mzaa Yakobo, Yakobo akazaa wale 12, wakazaliana wakashuka Misri kama nafsi 70. Walipotoka Misri wakaendelea kutawala hiyo nchi. Nazungumza kifupi kwa sababu Musa aliishia mlimani na mlima wa Nebo. Musa aliondoka pale, lakini Joshua aliwavusha wale watu akawaingiza katika nchi ya Kanaani. Baada ya Joshua kama mwamuzi, walipita waamuzi wengine 7. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliyetawala anaitwa Sauli mwana wa Kisi. Baada ya Sauli mwana wa Kisi akatawala Daudi mwana wa Yese. Katika watu waliotembea na Mungu, waliojua kwa nini wako duniani, ni pamoja na Daudi mwana wa Yese, mtu muhimu sana kwenye historia ya Biblia. Na hata kama unaitwa Daudi, na ukiwa unajua historia na maisha ya Daudi bila kung'ang'ania udhaifu wake, lakini ni mtu mwenye nguvu aliyetembea na Mungu. Lakini hata katika udhaifu ni kiongozi aliyeonyesha njia ya toba na kumrudia Mungu na kutembea na Mungu. Daudi ni mwalimu mzuri na Daudi ni kiongozi bora sana. Daudi, Biblia inasema akiisha kulitumikia kusudi la Mungu akalala, akaoza. Maana neno hili akaona uharibifu, maana yake akaoza, akazikwa pamoja na baba zake katika makaburi ya baba zake akazikwa. Kumbe sio Daudi tu, kila mmoja wetu anakaa katika mwili ambao leo kama sio unakohoa malaria, kama wewe ni mzima kamuulize jirani yako, atakwambia anavyoumwa. Tunakaa kwenye miili ambayo tunapitia changamoto zake, tunaugua, tunauguliwa, hata kufiwa. Mbona tumezika na kesho utazika? Yatupasa kufikiri kwamba haya makazi ni ya muda mno, pamoja na namna tunavyoiboresha na kuweka katika nakshi ya hali ya juu sana, pamoja na kwamba mazingira haya tunajenga kuta za heshima na fahari ya kidunia. Acha mimi nikuambie, huo ndio ukweli. Mwili wako utaoza. Hayo yote ya fahari unayoyaona leo, kuna siku hutaona. Yale unayotumikia kwa kusukumwa na tamaa, kuna siku hutahitaji, kwa sababu mwili wako utashindwa. Kwa sababu hiyo tunakaa katika mwili ambao ni makazi ya muda. Je, makazi ya milele tuna maandalizi nayo? Nikuambie kitu msikilizaji, ishi kwa kusudi la yeye aliyekuleta. Tafuta mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Hiyo ni jambo la maana sana. Usipofanya hivyo, lakini kuna siku ungetamani kurudi duniani ukiwa haupo. Ili uyafanye mapenzi ya Mungu, utaona watu wakilipwa, wakipokea taji ya utukufu, taji ya uzima, taji ya heshima, wakati unajumlishwa na wale waliodharauliwa. Kasome kitabu cha Nabii Daniel mlango wa 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema wengi wa hao walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka, watapata, wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Anasema lakini hao waongozao wengi kutenda haki watapata heshima na watang'aa kama nyota za mbinguni. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, rafiki wa neno la Mungu, msikilizaji wa kipindi cha Neno Litaendelea, ninakuomba lizingatie sana hilo ya kwamba wewe unaishi kwa kusudi la Mungu. Je, umelijua kusudi la Mungu lilokuleta duniani?
Je, sasa unalo hilo kusudi la Mungu? Mbona unaishi kwenye makusudi yako, unaongozwa na tamaa, unaongozwa na vita? Baadhi yenu mmedhulumu watu. Baadhi yenu mmenyang'anya mashamba ya watu, mmenyang'anya wake za watu, mmenyang'anya vitu vya watu. Baadhi yenu ninyi hamtaki kujua mapenzi ya Mungu ni nini, mmevaa hirizi miaka yote. Hata ingawa umesoma, hata ingawa una elimu, lakini huna Mungu. Huna Mungu, unaenda usiku kwa libibi moja la hovyo tu. Lile libibi halina meno. Lile libibi linalala chini. Yule bibi siku nyingine utamkuta amekufa. Hiyo ndio utajua kwamba wewe unatia aibu. Na elimu ulionayo, una degree 2. Una dokta. Hata kama hujaenda shule, ukimfahamu Yesu ni zaidi ya udaktari. Ni zaidi ya shahada ya udaktari. Ukimfahamu Yesu, maana utang'aa. Kwa sababu umemfahamu Mungu na kusudi lake utalitafuta. Ishi kwa kusudi la Mungu duniani. Umeletwa ufanye mapenzi yake yeye aliyekuleta. Niwasemeshe wanasiasa kidogo. Wanasiasa wapendi neno la Mungu, wanapenda kuingia Jumapili wengi, sisemi wote, wengi wanaingia Jumapili kama agenda ya kutunza dini, lakini sio kama agenda ya kuokoka. Ndio maana wengi wao wanachanganya wanaume, wanachanganya wanawake, wanafanya vitu vya ovyo tu. Dini ni agenda ya kutunza. Anaingia kanisani, msikitini kama agenda ya kutunza dini yake, aonekane ni muumini ili asikose maziko. Je, moyo wako unayejua we mwenyewe umeandamana na Mungu? Je, una furaha na maneno ya Yesu? Una furaha na kazi ya Yesu? Uliye naye moyoni ni Yesu au ni kahaba? Uliye naye moyoni ni Yesu au ni ushirikina? Nikuambie kitu, wewe ni mgeni. Tena kitu cha ajabu ni kwamba hata hujui unaondoka lini. Haujui unaondoka lini. Kwa hivyo mimi nampongeza sana mtumishi wa Mungu Daudi. Biblia inasema aliishi kwa kusudi la Mungu. Alipomaliza kulitumikia akalala, mwili wake ukaoza. Hii ndio jambo la maana sana. Lijue kusudi la Mungu katika maisha yako, kwa sababu uko kwa ajili ya hilo. Hilo ambalo wewe unahangaika nalo, hauko kwa ajili ya hilo hata mara moja. Ni kwa vile labda umeng'ang'ania kutokubali, lakini nataka nikuambie ukubali, kwa sababu hauko kwa ajili ya hilo ambalo wewe unaling'ang'ania. Wakorintho wa kwanza 6, ule mlango wa 6, Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 6 na mstari ni wa 19, maneno haya Biblia inasema hivi. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Au hamjui ya kwamba mwili wenu ni kanisa, ni makazi ya Mungu? Hapo ndani ya moyo wako unahitajiwa kulitunza neno la Mungu bila ya unafiki, bila ya kufikiria kwamba unahitaji kubadilisha dogo dogo, makalio makubwa. Unajitesa na tamaa, hutashiba. Unatia aibu na wewe una cheo kikubwa. Unatia aibu na wewe ni mtu unayeheshimika. Jamii kubwa inakufahamu kama mtu msomi mwenye cheo. Acha nikwambie, unamhitaji Yesu wewe. Mwili wako ni kanisa, rafiki zako ni wa leo. Siku utakapolala kaburini huna rafiki, hata kama una cheo kikubwa. Tena wenye cheo na wasio na cheo maziko ni moja. Acha nikwambie, kila mmoja wetu ameletwa na Mungu duniani atafute afanye mapenzi ya Mungu. Shukuru kusikia neno hili. Kwa nini upo duniani unaishi? Mungu anataka ufanye mapenzi yake, umtumikie. Wengine wanafikiri kumtumikia Mungu basi kuna mchango fulani tapeleka au kuna sadaka. Ni kweli, hiyo ni kweli, ni sehemu ndogo. Sehemu ya kwanza ni wokovu. Sehemu ya pili ni kutembea na Mungu mwenyewe kwenye maisha yako ya kila siku. Ukitembea naye atakuongoza hata mambo ya kufanya, kwa sababu najua mmewekeza sana katika dunia hii. Ndio maana ninyi mlio na vyeo mnawekeza fedha mpaka nje ya nchi. Wengine wanajenga majengo ya fahari kwa ajili ya vizazi vijavyo. Dunia yetu imewekwa tayari kwa akiba ya moto. Mimi nina nyumba sijivunii nayo. Mimi ninayo maisha sijivunii nayo, kwa sababu natambua ya kwamba sitawekwa mbele ya gari yangu nitakapokuwa ndani ya jeneza. Wala nitawekwa ndani ya nyumba yangu kwa muda mchache. Watasema ametoka hospitalini, marehemu apitia nyumbani kwake. Ni hayo tu, sio zaidi ya hayo. Haya maisha yameishia hapo. Kama hujafanya ndio basi. Tuamue kuishi kwa kusudi. Mpokee Yesu. Pokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu mwili wako ni kanisa. Yeye aliyekuleta atajisikia vibaya kama utafanya yako. Umesahau kwamba aliyekuleta kwa nini amekuleta? Aliyekuleta kwa nini amekuleta?
Ndio maana watu wanahangaika pamoja na vyeo, pamoja na uwezo, pamoja na umaskini, pamoja na dhiki, pamoja na fedha nyingi walizonazo. Watu wanadanganywa, wanaenda huko na huko kwa sababu hawana ufahamu wa kutosha kuhusu Mungu aliye hai. Hawana. Wataambiwa leo watachukua chumvi, kesho watachukua maji, kesho kutwa watachukua mafuta, siku nyingine watachukua vitambaa. Sasa Mungu anayewasaidia ni yupi? Mara muende huko mpande, muende njia panda mfanye vitu, mara muende huko mwambie mkaende njia panda mkafukize, mkanuize. Hayo mahangaiko ni kwa sababu hammfahamu aliyewaleta. Yesu Kristo amekuumbeni ninyi akawaleta katika dunia hii ili muyafanye mapenzi yake. Mimi nayaishi mapenzi ya Mungu na ndiyo tamaa yangu. Nitafurahi sana nitakapoinama mabega yangu baada ya kazi hii muhimu ya kumhubiri Kristo wa Mungu wetu. Nitakapokuwa mzee nikishikwa mkono, alau niseme neno moja, baba asimame, babu yetu asimame aseme neno. Nikasema neno, hata kama nachanganya mafaili siku za uzeeni, nachanganya mafaili, nikasema neno, mwisho wa siku wakasema mzee amemaliza safari. Nitakuwa kama Daudi. Nitaoza, nitawekwa katika jeneza, nitawekwa katika udongo, lakini nitang'aa, lakini nitakuwa wa thamani kuliko ulivyo. Utakapotoka duniani, pamoja na kwamba umeacha fahari, hakika hutaona hayo mema uliyoyaona hapa, yanaishia hapa. Ukitaka uone hayo mema unayojivunia leo, Yesu Kristo ndiye Mwokozi pekee aliyetolewa na Mungu. Wengine wote unaodhani wapo, nataka nikuambie wako ndani ya udongo, mifupa yao imeoza, hata kama wanafanyiwa ibada, hata kama wanafanyiwa heshima. Wako wengi. Mimi siwezi kutaja majina ya wakuu wa dini za watu na waasisi wa hizo dini. Wapo wanaotajwa kwa majina nje ya Yesu, lakini nataka niwaambie ni Yesu. La pia lakini niseme wanaomtaja Yesu ni wengi, lakini sio wafuasi wa kweli, ni Makristo ya uongo yanajichanganya. Ndugu zangu na rafiki wema, Mwokozi wetu Yesu Kristo alikufa msalabani. Mungu alimtoa akatimiza matakwa ya Mungu, akauawa msalabani, akazikwa, akakaa siku tatu, akafufuka siku ya tatu kutoka kaburini, akawatokea watu 500, zaidi ya watu 500 maandiko yanasema, akainuliwa mbele ya 120 katika mlima wa Mizeituni, akaenda mbinguni, wingu likampokea. Yeye huyo pekee ndiye mwenye nguvu. Akasema, rudini mjini, mjaze Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa na nguvu. Huyo ndiye ambaye mwenye mamlaka ya milele na miliki ya milele, wala si mwingine ambaye Mungu amemuinua. Hao wengine unahangaika nao, utapoteza sana muda. Utapoteza muda. Hao hawatakusaidia. Ukitaka hawatakusaidia, hata Ukristo wa uongo hautakusaidia. Ukitaka kujua hawatakusaidia, ndio maana unachanganya na hirizi. Ndio maana inabidi ukiambiwa katafute kuku mweusi utamtafuta. Ndio maana ukiambiwa katafute kaimbe kanga na madoadoa utaimba. Acha nikuambie, tutaimba wimbo mpya tutakapofika mbinguni wa Musa na mwanakondoo. Tutakuwa watu wapya, viumbe vipya, tutakuwa na furaha iliyokamilishwa. Mimi nina shauku ya kukuambia, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ujue kusudi lako la kuwa duniani. Ninajivunia kuwa mtumishi wa Mungu na Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Ninajivuna sana, najisikia fahari kuliko cheo chochote kilichofikiwa duniani. Kwa nini? Kwa sababu vyeo vyote vina heshima juu ya uso wa dunia tu, lakini nafasi niliyo nayo mimi iko mbele ya Mungu mbinguni, na duniani namwakilisha Mungu aliye juu sana. Mimi sikashifu shughuli za wengine, lakini nataka kuonyesha kwa nini wapo. Mwenye cheo akimfahamu Mungu na kusudi alilonalo Mungu juu yake katika cheo alichonacho, hata hicho cheo utakitumikia kwa uaminifu sana, na kwa kuwatumikia wengine na kuwajali, sio kwa dhulumu na kuwanyang'anya, sio kujilimbikizia na kunyang'anya vitu vya watu wewe upate, lakini utaishi kwa ajili ya wengine na kuwa mtumwa wa wengine. Bwana asifiwe. Mwili mwisho ungependa kupokea ujira uliomuudhi Mungu kwa kufuata tamaa, hautauzuia huo mwisho. Mwisho ungependa kupokea ujira. Watu wanaomuudhi Mungu kwa kufuata tamaa zao hawatazuia ule mwisho. Ule mwisho utakuja. Ayubu anasema hivi, Ayubu anasema kwenye kitabu cha Ayubu ule mlango wa 14 nadhani mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kimvuli, wala hakawii kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kutia katika hukumu pamoja naye? Nani awezaye kutoa kitu kilicho safi katika kitu kilicho chafu? Hapana awezaye. Mstari wa 5 anasema hivi: kwa kuwa siku zake zimeamriwa. Siku za binadamu ni oda, Mungu ameziweka. Siku za binadamu zimepangwa, Mungu anazo. Unajua unaishi na unaishi, haujui unaondoka lini. Unajua uliishi miaka mingapi? Hata ukiulizwa, hata wewe ni mjanja. Niongee na wewe ambaye una cheo kikubwa na heshima duniani. Niongee na wewe ambaye umesoma sana, ni profesa. Niongee na wewe ambaye ni mganga wa kienyeji, unadai unapiga ramli. Kati ya maswali mawili haya unaweza kujibu lipi? Una miaka mingapi? Hilo unaweza kunijibu. Umebakiza mingapi? Unafunga mdomo kwa sababu hilo hulijui. Hajui profesa, hajui na yeyote, anajua Mungu. Kwa hiyo utajua ya kwamba kumbe siku zako anazo Mungu. Akasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miaka yake, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka asiyoweza kuipita. Unatembea ule mpaka uliokusudiwa uko hapa, ukifika hapa kap, jamaa ametuacha. Marehemu alikuwa mtu mzuri. Marehemu aliwahi katika siku za enzi wake, enzi ya uhai wake alifanya 1 2 3. Marehemu aligusa jamii. Hizo haziongezi kitu, hizo zinasemwa zinaishia hapo. Na risala, historia ya marehemu inasomwa dakika 10 imeisha. Baada ya pale, wewe tangu siku ile roho yako ilipochukuliwa umeingia kwenye hukumu ya Mungu. Mimi nataka niwaambie, sisi ni wageni na wapitaji. Siku zetu ni kama siku za mwajiriwa. Anasema hivi, miezi yake unayo na umemwekea mipaka yeye asiweze kuipita. Acha umwangalie akapate kupumzika hata atakapotimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Mstari wa 6, kama aliyeajiriwa. Unatimiza siku kama aliyeajiriwa. Mwanadamu ni mgeni na mpitaji. Rafiki mpendwa, hebu fikiria kama wewe ungefuga alafu ile mifugo haujui utafanyia nini. Eti ile mifugo ndio inajua wapange namna utakavyofanya. Ni kitu haitokei, sio? Kwa nini unadhani hiyo unayofikiria wewe ni sawa? Hata kama unahangaika kiasi gani, lakini wewe uko mkononi mwa Mungu. Ishi kwa kusudi lako. Ishi, fikiria kwa nini upo duniani. Timiza kusudi lililokuleta. Yeye aliyekuleta ndiye mwenye kusudi na wewe. Huna kusudi eti kwa sababu mama yako kakuzaa na baba. Wale wametimiza kusudi lao. Hata wao walipo katika mahusiano ya ndoa hawajui kama watakuzaa wewe au mwanamke. Hata hawajui kama wanazaa kichaa au mlemavu. Ni Mungu ndiyo ameamuru uzaliwe wewe. Ukazaliwe hivyo ulivyo mzuri, ulivyo na akili, umejaliwa umesoma, ukawazidi wengine, umejaliwa una uchumi, na we mwingine rafiki yangu hapo maskini uko hai, hujui itakuwaje kesho, lakini ameendelea kulisha miaka yote. Ametutunza mimi na wewe ambao hatukuwa wakaa, hatukuwa na nguvu katika uchumi, hatukuwa na nguvu katika elimu, hatukuwa na nguvu katika mengine, lakini tumetunzwa sawa sawa na wale waliosoma sana. Mungu ameziweka siku zetu kwake. Hata yeye aliye na elimu hawezi kuishi siku nyingi kuliko yule ambaye hajasoma, kwa sababu hiyo ni siri yake mwenyewe. Kwa hivyo siku zetu zimeamriwa na miaka yetu anayo, miezi yetu, miaka yetu anayo yeye. Ndio maana kwenye mstari wa 6 anasema acha kumwangalia yeye apate kupumzika hata atakapotimiza siku yake kama aliyeajiriwa. Mstari wa 5 naurudia kwa makusudi. Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, na wamwekea mipaka asiyoweza kuipita. Binadamu ni mgeni na mpitaji, anaishi duniani ayafanye mapenzi ya baba yake Mungu. Rafiki mpenzi, ninapokwenda kumaliza, nataka nikuombe, nikushauri, ishi kwa kusudi la yeye aliyekuleta. Ishi ukijua mwisho wako anao yeye. Ishi ukijua kwamba wewe hakuna kitu unachonunua kwenye kuishi kwako duniani. Pumzi anayo yeye. Bili ya umeme unalipa na bili ya maji yenyewe inakupa mgogoro. Ikipanda unagombana na watu wa TANESCO.
Unagombana na watu wa idara ya maji. Lakini bili ya uzima kila siku unapokea, kila siku unampelekea nani? Nani anakuletea bili ya pumzi? Alivyo mwema aleti bili, tunaishi bure. Acha tumshukuru kwa wema wake na kwa fadhili zake. Ni mwaminifu kwetu. Anangoja tutende mapenzi yake. Geuka kutoka kwenye mapenzi yako, airisha mapenzi yako. Wengine kwa sababu ya kiburi na pesa kidogo, elimu kidogo, nafasi, anamtesa mke wake, anatesa watoto wake. Kahamia kwa kahaba, hajui kama watoto wanateseka, hajui kama mke anateseka, eti amepata ngoma mpya. Kwani wewe ni ngoma ndio unagongwa? Wewe ndio ngoma unaigongwa, sio? Wewe ndio ngoma mpya unayechezewa, sio? Umeacha na mke na watoto wanateseka. Acha hivyo mjomba. Acha kabisa. Acha, na kushauri acha. Heshimu mwenzi wako. Ulimchukua akiwa mchanga, mororo, mzuri. Wakati ule akipita mbele yako unamwangalia kutoka miguuni mpaka kichwani, tabasamu yake. Hivi unavyomwona amechakaa leo amebadilika, si wewe ndio umemchakaza? Unamuona kama meno sio kama yale, unamuona tena kama nyuma ukimwangalia kama sio yule. Wewe uko hivyo hivyo, ni kwa vile wewe ujiangalie, unaangalia wengine. Kwa kuwa wewe una option, mwenzako anakuangalia tu. Wewe acha bana. Mimi na wewe tunachakaa pia kama na wenzetu wanavyochakaa. Sote tunakaa katika mwili unaochakaa. Heshimu mwenzi wako, heshimu watoto uliowazaa, wajali, tunza watu wako. Ukitoa msaada usitake kuufuata. Kama kuna dada umemsaidia alikuwa na shida amekuja, isiwe agenda ya pili. Tunza familia yako, kaa na jamii yako. Mungu awabariki sana sana wasikilizaji. Naomba tu nisaidieni kupeleka neno la Mungu, hata hizi message zipelekeni huko na huko, kwa sababu neno la Bwana litaendelea. Mungu awatunze na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu, kwa sababu ya neno hili, kwa sababu ya utumishi huu. Narudia kusema, nibariki, nitumie. Mbariki na huyu anayechukua picha na taarifa zangu. Wabariki wasikilizaji wetu, bariki serikali yetu, taifa letu, utuponye na mabaya ya nchi. Baba, utujalie kuishi siku nyingi tukutumikie, na tunaomba uwageuze wengi wajue kuishi kwa kusudi lako. Ninakushukuru Mungu Baba yetu kwa sababu utatenda mema kwa ajili ya jamii yetu. Tunakushukuru kwamba utampigania kila mtu anayelipenda neno lako. Katika jina la Yesu Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru. Amen.